Ukitaja list ya wasanii ambao wana mkwanja na pia wamefanikiwa sana katika muziki kwa hapa Afrika Mashariki, lazima uweke jina la mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye amefanikiwa kwa miaka 10 katika muziki wa Bongo Flava tangu mwaka 2009 mpaka 2020. Amekuwa katika A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri na amejizolea mafanikio makubwa sana kwa kumtazama tu mpaka sasa hivi tayari ana record label ambayo inaitwa Wasafi WCB, imetoa wasanii wakubwa kama Harmonize ambaye sasa hivi anafanya vizuri, naye pia anamiliki record label yake ya Konde Gang. Kuna Rayvanny, kuna Mbosso, kuna Zuchu, kuna Lava Lava, kuna Queen Darleen, na anamiliki kituo cha radio Wasafi FM, anamiliki kituo cha TV Wasafi TV, anamiliki kampuni ya kushoot video ya Zoom Production. Ni mwanamuziki ambaye anavitega uchumi vingi, na katika interview zake anasemaga kwamba ana nyumba nyingi sana za kupanga, na nyumba ambazo wengi tunazifahamu ni ile pale ya Madale ambayo sasa hivi anaishi mkubwa wake, hii ya Mbezi Beach ambayo inasemekana amepanga, na kuna nyumba miaka 3 nyuma mbili hivi alizinunua pande za Tabata na mijengo mingine ambayo hatuifahamu. Sasa mwanamuziki Diamond kupitia social media katika mtandao wa Instagram ameshare kipande hichi cha video akiwa anahesabu mkwanja. Sasa hapa sijui ni benki amezidraw hizi pesa ama anazipeleka, hatujui. Ila ukiutazama huo mkwanja, kama umeshazoea kuhesabu pesa nyingi nyingi, unaweza kukadiria hicho kiasi ni bei gani, alafu katuambia hapo chini katika sehemu ya uwanja wa comment.